Viti, una speaker na muda huo huo una generator. Ingekuwepo hapo mngeiona. Ni nzito kidogo, wanaume wawili tu ambao hawajashiba hawawezi kuibeba. Una power mixer, una keyboard, alafu uende Nyaingi, punga mkono unayeweza. Ndiyo maana Paulo akaandika, watahubirije basi wasipofanya nini? Sasa kumbe kidogo tunachangamka. Watahubirije basi wasipofanya nini? Wanasema Mungu asingefungua baraka, ilitakiwa ni asiyekuwa na jeuri. Aro, mshike jirani yako mkono, mwambie jeuri asiyekuwa na jeuri. Ya wapo watu ni wajeuri, lakini kiukweli hawana ujeuri wowote, maana duniani tunapita. Aro aliona mali shambani, alikuwa akifanya kazi ya kulima, na kwa sababu hiyo akakodiwa akalime. Mwandishi wa habari ile anasema alipokuwa akilima akasikia kitu kinalia kama jiwe. Tuombe. Nihubiri watu wanaorespondi. Halo, wanao sasa Kiswahili ndo mnasemaje? Mnikumbushe jamani, maana tumeathiriwa. Unaongea lugha mbili kwa pamoja. Walio na mwitikio. Kwa hiyo nikisema halo halo, wakitunza mali chini ya ardhi ya roho, bado hizo sauti haziridhishi. Halo, akakumbuka babu yake alimwambia mali zilikuwa zikitunzwa wapi? Na maana tumepewa kumiliki, ila usiibe tu. Na anaposema hii ni ya kwangu, iko gharama. Unaposikia vijana wanasema kwa kweli tunahitaji pesa kwa ajili ya kuimba, hebu sema na mimi ngoja niwemo kwenye waimbaji. Anasema yani mimi ungekuwa uwezo wangu ile kwaya isingekuwepo. Mwambie tulia, tutatoa tulivyo navyo kwa ajili ya kwaya. Na hivyo anasema akafikiria, akasema nijifanye chizi. Sura yake ya 5 mstari wa 9. Kiko kisa katika sehemu hii tunamuona mtu mmoja ambaye alikuwa sio Mwisraeli, na huyu anaitwa Naamani. Naamani alikuwa na shida moja tu, anasema ya kwamba kwa kweli yule bwana wangu angelikuwa Samaria angepona ukoma wake. Yule